Miongoni mwa ma-influencers wakubwa hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia Burton Mwemba aka Mwijaku, ameweza kufunguka kwa uchungu kuwavaa wasanii pamoja na baadhi ya watu kwenye sekta ya muziki, akizungumzia kuhusiana na swala la Mkubwa Fella ama Said Fella kuweza kuwa katika kipindi kigumu kidogo cha kimaisha. Inafahamika kwamba Mkubwa Fella sasa hivi anapitia hali ambazo sio nzuri za kiafya, yani ni mgonjwa, na kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya wasanii na baadhi ya watu wa karibu ambao kwa asilimia kubwa walishikwa mkono na Mkubwa Fella wamekuwa hawako bega kwa bega na yeye, na kuna design kama wanamkataa hivi na kumtupa. Hii imetokana na ujumbe ambao pia mke wake Mkubwa Fella aliweza kufunguka kupitia page yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram kuongelea yale ambayo mumewe amekuwa akiyafanya. Sweet Fella kama mke wa Mkubwa Fella amezungumza kwa kina na kwa uchungu zaidi. Ukitazama yale maneno, uzito wake ni maneno ambayo kiukweli yameweza kuwagusa watu kadha wa kadha huko kwenye mitandao. Na hapa Mwijaku akaona aendelee kulipigia msumari kwa kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi sana ambao anaamini wameweza kuvushwa na kupata mafanikio kupitia Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ikumbukwe alianza mambo mazima ya kimuziki ama tasnia ya muziki muda mrefu. Anaijua fitna ya muziki na njia za kimuziki. Alianza kwa mambo mengi sana, makundi mengi ikiwemo kundi la Yamoto Band ambapo aliwatoa vijana kama vile Aslay, Mbosso, Beka Flavour pamoja na vijana wengine wengi ambao kwa ujumla mpaka hivi leo wamekuwa wakijitengenezea faida pamoja na kutengeneza mkwanja mrefu kupitia kazi za kimuziki. Hivyo basi Mwijaku ameona awachane tu wasanii na kuwaambia ukweli kwamba wanatakiwa wawe karibu na Mkubwa Fella, yani kiubinadamu na kiungwana wangetakiwa support kubwa, licha ya kuwa mkewe Mkubwa Fella, Sweet Fella, alizungumza mengi tu na akasema kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakitoa support kubwa. Akamwelezea mtu kama Diamond Platnumz ambaye pia alishawahi kumpeleka India Mkubwa na wakarudi kwa pamoja katika kutazamia swala zima la kuijenga na kuirudisha afya yake katika hali iliyokuwa sawa. Lakini kuna wengi ambao wameshikwa na kuna makubwa ambao wamefanyiwa, lakini bado hawajaonekana kuwa karibu ama kurudisha zile fadhila kwa Mkubwa Fella. Ama kweli ukiambiwa tenda wema nenda zako ndio huu hapa. Na Mwijaku amegusia kwa kusema kwamba kuna la kujifunza katika hili ambalo limemkuta Mkubwa Fella sasa hivi. Kwanza ukiwa unasaidia si kila mtu wa kushikwa mkono. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Shika mkono watu ambao unaamini kwamba one day watakuja na wawe wakushike mkono. Licha ya kuwa unaweza ukamsaidia mtu ukategemea kwamba atakushika mkono lakini asikushike, lakini pia katika 10 huwezi kukosa hata wawili watatu ambao watakumbuka. Kuliko kushika mkono kila mtu, ni bora ukawashika wachache. Hayo ndio ambayo Mwijaku ameyasema. Lakini pia Mwijaku amezungumza na kuachana zaidi wasanii kwamba wamekuwa hawakumbuki pale ambapo wanaposaidia na walipotoka. Si vyema kusahau ulipotoka, inabidi ukumbuke pale ambapo ulipotoka. Una maoni yapi katika haya ambayo Mwijaku ameweza kuyazungumza siku ya jana? Na komenti za mashabiki zimekuwa ni nyingi mpaka leo wamekuwa wakireact na kuzungumza kwa ukubwa. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa Tanza Live TV, kulike na kushare.